Baba yetu huyu ambaye hakuna kitu kinachoweza kumtoa hapo, ni Mungu ndiye amemweka hapo. Ni mengi tunapitia, familia yangu inapitia changamoto nyingi sana, tena mbaya za kutaka kutuua, lakini baba anatuombea. Baba huyu ni Yesu, huyu ni Yesu huyu. Akitamka kitu kwako kimefanyika. Baba huyu ukilishika neno lake na wewe utakuwa na vitu vikubwa. Utaponya wagonjwa, utaombea watu watapona, watafunguliwa kwa jina la baba yetu huyu. Baba yetu huyu ni mtu wa ajabu kwangu. Mimi nimeona ni mtu wa ajabu, sio mtu wa kawaida. Mimi nikionyeshwa kwenye usingizi baba huyu, hata kama naumwa najua tayari nimefunguliwa. Baba yangu huyu ndiye ameishikilia familia yangu. Bila baba huyu tungekufa. Tumevuka mwaka, ni maombi ya baba yetu huyu. Tuendelee kumshikilia baba yetu huyu. Mungu ametupa zawadi ya ajabu, zawadi inayopita hata dhahabu na vitu vyote vilivyopo hapa duniani. Baba yetu ni wa ajabu. Mimi namuona ni wa ajabu kwangu. Nashukuru mwanangu alikuwa ni mjamzito, lakini alikuwa na vita vikali sana huyu. Ametoka Dodoma, ana vita vikali. Amekuja hapa kwa ajili ya baba yetu. Baba yetu ni Yesu. Baba yetu ni Yesu. Hakuna wa kumtoa hapo. Kwa jina la Yesu tunaishi. Huyu mtoto alipofika wodini, madaktari wakawa wanasema huyu mtoto tunatakiwa nitafute vifaa. Kweli nilitafuta vifaa, ilishindikana kujifungua, lakini nilipompigia baba yangu simu, huyu ni Yesu huyu. Alipotamka neno, mwanangu akajifungua. Mwanangu akajifungua kwa jina la Yesu. Nilisema vita ni vya Yesu. Kila kitu tumemwachia Yesu. Ukiwa madhabahuni hapa, usiende kwa mganga wa kienyeji, utakufa mapema wewe. Utakufa. Wewe mshikilie baba huyu, akitamka neno ujue kwamba ni Yesu ametamka, sio yeye. Sio yeye. Namshukuru baba yangu ananiombea, watoto wangu wanaendelea vizuri. Amos alikuwa anatusumbua, nimemleta mara nyingi hapa, lakini namshukuru Yesu amefaulu, anaenda kidato cha kwanza mtoto wangu. Sikutegemea, ni Yesu amefanya. Yesu wa Mwakabenga amefanya. Rozi yuko chuo anamaliza mwaka huu, ni Yesu wa Mwakabenga. Isaya yupo chuo anamaliza mwaka huu, ni Yesu wa Mwakabenga. Mume wangu yuko kazini analindwa na Yesu wa Mwakabenga. Asante baba yangu, endelea kutuombea, endelea. Tunapitia changamoto mbaya, najua wewe unaziona, unaziona, hakuna jambo linalofichika kwako. Wewe kila kitu umetuona. Endelea kutuombea baba, endelea kuwaombea wanangu, waishikilie madhabahu yako. Naomba na mimi pia uendelee kuniombea. Nimeumwa miaka 4 lakini nimepona, ni maombi ya baba yangu. Nilikuwa nikizidiwa naenda sebuleni kwake, wananihudumia na mama. Mama yangu, Mungu akuongezee miaka mingi. Mungu